Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwenye harakati za kupambania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara unaendelea siku ya hii leo, Simba wakiwa wapo ugenini huko mkoani Kilimanjaro kwenye dimba la Ushirika dhidi ya wenyeji Polisi Tanzania. Hiki ni kiporo kwa upande wa Simba, hivyo wanachokihitaji ni kukitafuna. Upande wa kocha Pablo Franco amekuja na mfumo wa 4-5-1. Kama kawaida ni mfumo ambao mara zote amekuwa akiutumia. Amekuja na kikosi cha tofauti na wachezaji ambao walianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Hii yote ni kuhitaji pointi 3. Golini Aishi Manula. Golikipa Aishi Manula anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa na namna ambavyo amekuwa akicheza akiwa kwenye eneo hilo. Hivyo kama kawaida. Lakini pia upande wa kulia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza akiwa upande huo. Ana msaada mkubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mtulivu kwenye eneo hilo. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe JR. Zimbwe kama kawaida naye pia kwenye kikosi cha kwanza amekuwa hachomoki. Hii ni kutokana na ubora wake mkubwa na umahiri wake mkubwa, namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo hilo. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo hana hiana kumpanga yule ambaye ana uweredi zaidi kwenye nafasi hiyo. Hivyo anaendelea kumwamini kwenye eneo hilo. Wakati huo mabeki wa katikati kuna mabadiliko machache siku ya hii leo. Mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, Henock Inonga amerejea kwenye eneo hilo. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, lakini mchezo wa hii leo dhidi ya Polisi, kwa upande wa kocha Pablo amemwambia bwana, chukua mikoba hiyo, kaa kwenye eneo hilo ambalo mara zote mashabiki wamekuwa wakikuona kwenye eneo hilo. Wakati huo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango yeye amekuwa habadiliki kwenye eneo hilo. Hii ni kutokana na ubora wake mkubwa na umahiri wake. Akicheza kwenye eneo hilo anaonyesha utimamu zaidi, na ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wake kinaendelea kumpa nafasi kwenye eneo hilo. Winga wa pembeni kulia, Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la pembeni huko. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anavyocheza kwenye eneo hilo. Ana ubora wa hali ya juu, ana umahiri wake, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo winga ya kushoto ni Bernard Morrison. Bernard Morrison ni kama anakuja hivi, ni kama yuko serious kweli kweli kutaka namba moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Bernard Morrison kama kawaida kwenye eneo hilo. Lakini pia twende tutazame viungo wa aina gani wapo. Kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude, mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona sasa ni wakati wa Jonas Mkude kuanza kwenye eneo hilo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza siku zote, lakini pia atakuwa akisaidiana na Sadio Kanouté ambaye atakuwa kwa juu kidogo. Sadio ameimarika kweli kweli, anaonyesha kwamba yeye ni kiungo wa aina gani, yeye ni mchezaji wa aina gani, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo kiungo cha Juu kuna mabadiliko pia. Ralbwalia hii leo amepata nafasi, hivyo ataonyesha kile ambacho alichonacho kwenye mchezo wa hapo baadaye. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho ni Meddie Kagere MK14, kifaru cha Kinyarwanda. Kama kawaida, Terminator anaendelea kuaminiwa. Mabao 7 msimu huu tayari anaonyesha dhahiri shairi kwamba hanahitaji pia kuwepo pale juu, yani kumfata Fiston Kalala Mayele halipo. Lolote linawezekana, huenda pia leo akaimarika na tukaona amefunga mabao na si bao tena, akazidi kuwasogelea wale walio juu, kwani MK14 amezaliwa kufunga. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Polisi Tanzania. Ni mchezo ambao Simba wanahitaji pointi 3. Ni mchezo ambao kwa upande wao wanachohitaji ni pointi 3. Wanahitaji kukaa eneo sahihi, wanahitaji kukaa sehemu ambayo itawapa fursa ya kwenda kuunyakua ubingwa licha ya kuzidiwa pointi 8 na klabu ya Yanga endapo watashinda kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, kwa namna kikosi ulivyokitazama na majina hapo nimekuwekea, unadhani Simba watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.